Sana. Sasa nitamkaribisha baba paroko msaidizi kwa ajili ya kuja kufungua kwa sala. Wapendwa wanakwaya, kwaya zote tuliopo hapa, waumini wote tuliokuja kujumuika pamoja kwa ajili ya jambo zuri, wapendwa wetu Mtakatifu Cecilia kutoka Muungano, wao wana jambo lao mahali hapa. Sasa niombe kabla ya yote tumkaribishe baba kwa ajili ya kufungua.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa siku ya leo, tunakushukuru sana kwa zawadi ya maisha na zawadi ya utume ambao umetupatia, utume wa kutangaza neno lako kwa kuimba kama ulivyotuamuru tuende kulitangaza neno lako na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi. Basi tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kufanya utume huo kwa kuimba, ili tuweze kweli kulitangaza neno la Kristo, tuweze kutangaza ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali kupitia huu utume wa kuimba, ili baada ya siku watu wote waweze kufahamu wewe, kujua wewe muumba wao na kutumikia siku zote za maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba nije kwa mwenyekiti msaidizi wa kwaya, naitwa Ibrahim Nyambaria, ndio mwenyekiti msaidizi.
Wow.
Naomba nije kwa mwalimu kiongozi ambaye nafasi yake zamani ndio alikuwa makamu mwenyekiti, sasa huyu ndio kachukua nafasi yake. Kwa hiyo mwalimu kiongozi anajitegemea na benchi lake la ufundi huko. Mwalimu kiongozi, naomba ujitambulishe tena. Okay, anaitwa Simon Kaseu, huyu hapo mwalimu kiongozi.
Wow, makofi kwake.
Naomba nimtambulishe tena mweka hazina wa kwaya.
Mhasibu wa kwaya.
Anaitwa Violet Magawa.
Wow.
Naomba nimtambulishe katibu mkuu wa kwaya, anaitwa Maria Nyambaria.
Wow.
Asante sana. Na mimi ninayezungumza hapa naitwa Sylvester Nyakoki, ndio mwenyekiti wa kwaya. Asante sana, naomba mkakae. Basi naomba niendelee na utambulisho.
Asante sana. Pigeni.
Tazama, Mungu ndiye ngao yangu maishani mwangu. Mito mirefu ya maji, Bwana ni mtumbwi nitavuka. Nijapopita katika magumu ya kutisha, daima sirudi nyuma, maadamu Bwana yupo nami.
Bwana wangu, Mungu wangu, ni wewe mtetezi wa uhai wangu. Bwana, kutwa kucha wanilinda daima, husinzii wala hulali. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu.
Mungu wangu ni wewe mtetezi wa uhai wangu Bwana, kutwa kucha wanilinda daima, husinzii wala hulali. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu. Nikisafiri wazikumbatia njia zote, nafika salama na mwenye afya njema, unanirudisha kule nilikotoka nikiwa salama. Bwana wangu, Mungu wangu, ni wewe mtetezi wa uhai wangu Bwana, kutwa kucha wanilinda daima, husinzii wala hulali. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu.
Oh, Bwana,
Wanilinda mchana pia hata usiku vile vile wanionya nikupendeze kila mahali, tena Bwana husinzii wala haulali Bwana, macho yako ukinitazama Bwana wangu, usalama wangu daima Bwana, ninatumaini kwako, husinzii wala haulali Bwana, macho yako ukinitazama Bwana wangu, usalama wangu daima Bwana, ninatumaini kwako.
Bwana,
Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Kwaya Mtakatifu Cecilia Muungano. Risala ya Kwaya Mtakatifu Cecilia kwa mgeni rasmi siku ya sherehe ya uzinduzi wa albamu ya pili tarehe 17 Mei 2026. Ndugu mgeni rasmi, walezi na wafadhili wa kwaya, viongozi, kamati tendaji ya parokia, viongozi mbalimbali wa kwaya na vyama vya kitume, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Wanakwaya, ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa baraka na neema zake anazoendelea kutujalia. Namshukuru Mungu kwa uhai na pumzi anayoendelea kutukirimia. Ninafahamu kwa wako wengi wangetamani kufika siku kama ya leo, lakini wameshindwa kutokana na sababu mbalimbali, lakini sisi tumepewa kibali cha kufika siku ya leo.
Si kwa uwezo wetu, bali sifa na utukufu ni kwa Mungu mwenyewe aliyetuwezesha haya. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe yetu hii ya uzinduzi wa albamu ya pili ya kwaya yetu inayojulikana kwa jina la Utetezi wa Uhai Wangu. Tunafahamu unayo majukumu mengi ya kufanya, lakini kwa upendo ulio nao juu yetu ukaacha kazi zako zote na kuja kujumuika nasi hapa leo. Tunasema asante sana na Mungu akubariki. Historia ya kwaya yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwaya ya Mtakatifu Cecilia ilianza kama kwaya ya kanda mwaka 2020 ikiwa na jumla ya wanakwaya 12. Ilipofika Februari 14 mwaka 2021, kwaya yetu ikatangazwa na kusimikwa rasmi kuwa kwaya ya kigango cha Mtakatifu Cecilia. Wakati huo tukiwa rasmi kuimba kwenye misa na ibada mbalimbali za kigango. Kwa sasa kwaya yetu ina miaka 5 na ina jumla ya wanakwaya 38 ambao wanaume ni 21 na wanaume 17. Wanawake 21 na wanaume 17. Lengo la kwaya yetu. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kwaya yetu ni kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika roho na kweli. Lengo hili linachagizwa na ushiriki wa kwaya yetu kwenye uimbaji wa misa na ibada mbalimbali ndani ya parokia yetu na nje ya parokia, kuanzia kwenye familia, jumuiya, kanda, parokia kwa ujumla, ili kuwezesha hili kuwa tunakutana kwenye mazoezi mara tatu au zaidi kwa kila wiki kutegemea na majukumu yanayotukabili kwa wakati husika. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya kwaya yetu ni kuongezeka kwa wanakwaya wapya na kuendelea kuinjilisha kwa njia ya uimbaji kwa takribani miaka 5 sasa. Aidha, mafanikio mengine nimeyaeleza kwa kirefu hapo chini, nitayaeleza kwa kirefu hapa chini na kuyagawa katika nyanja zifuatazo. Sehemu ya kwanza, uchumi na fedha. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, lengo kuu la kwaya yetu ni kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini kwaya kama kikundi kuna mahitaji mbalimbali ambayo tunahitaji rasilimali fedha ili kuyakamilisha. Kwaya yetu ina vyanzo vifuatavyo vya fedha. Sehemu ya kwanza, mradi wa kukodisha viti. Tunao mradi wa kukodisha viti ambao kwa kuanzia tumeanza na viti 180. Tunamshukuru Mungu, mradi huu unaenda vizuri na matarajio yetu ni kuongezea idadi ya viti zaidi. Sehemu ya pili, mapato yatokanayo na uimbaji. Mapato yatokanayo na uimbaji kwenye misa za mialiko parokiani na jumuiani. Tunao utaratibu wa kuimba misa na ibada za mialiko kama ndoa, misiba na sherehe mbalimbali ambapo wahusika huchangia sadaka kidogo kwa ajili ya kuwasaidia kwaya. Sehemu ya tatu, michango ya walezi na wafadhili. Michango ya walezi na wafadhili na marafiki wa kwaya yetu, hawa wote wamekuwa wakitusapoti sana katika shughuli zetu. Hata maandalizi ya sherehe hii ya uzinduzi wa albamu ya pili, sehemu kubwa ni michango yao, na sisi tumechangia kwa kiasi kidogo sana. Sehemu ya nne, michango ya wanakwaya wenyewe. Wanakwaya wamekuwa wakichangia fedha ili kuhakikisha tunafanikisha baadhi ya mahitaji, tukiwa na utaratibu wa kulipa ada ya kila mwezi, ambapo ada hiyo ya wanakwaya inatumwa moja kwa moja kwenye mfuko wetu wa M-Koba. Sehemu ya tano, mauzo ya flashi na albamu yetu ya kwaya albamu ya kwanza. Tunayo mapato yanayopatikanayo kutokana na mauzo ya flashi zetu za albamu yetu ya kwanza inayojulikana kama Safari ya Maisha Yangu. Hata hivyo, japo albamu ni nzuri sana, lakini mauzo yake ni madogo sana kutokana na kukosa mfumo mzuri wa jinsi ya kusambaza kazi yetu. Tunategemea kuuza kwa kupitia ziara mbalimbali tunazoenda tukiwa na flashi na kuuza huko ambapo mauzo yake ni madogo sana. Sehemu ya pili, mahusiano na ushirikiano. Ndugu mgeni rasmi, mahusiano yetu sehemu kubwa ni ya kidugu.
Tumekuwa tukisaidiana kwenye shida na raha. Kufanikisha hili, tumeunda kamati maalum inayoitwa Kamati ya Maafa, Starehe na Mahusiano, ambayo huratibu shughuli zote na shida na raha. Kupitia ushirikiano huo, tumejikuta tukiwa kama ndugu na kutegemezana na kutengeneza mshikamano mzuri sana. Ndugu mgeni rasmi, tuna uhusiano na ushirikiano mzuri kati ya kwaya yetu na kwaya ya wenzetu ya Antoni wa Padua, ambao tumekuwa tukishirikiana vizuri kwa mambo mengi sana. Lakini pia tunashirikiana vizuri na kwaya nyingine za vigango parokiani kwetu, nyingine kama na nyingine, kwani tuna kwaya nyingi ambazo ni marafiki. Namba tatu, nidhamu. Ndugu mgeni rasmi, nidhamu katika kwaya yetu ni ya kuridhisha, kwani wanakwaya wamekuwa na nidhamu nzuri na utii kama kanisa linavyoagiza. Hata hivyo, zipo changamoto ndogo ndogo za kibinadamu kwa sababu ya ubinadamu wetu. Hizi zimekuwa tukizishughulikia na kumshukuru Mungu zinaisha miongoni mwetu. Kwa ujumla, nidhamu ya wanakwaya iko vizuri. Sehemu ya nne, mali na amana za kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu imefanikiwa kumiliki vitu vifuatavyo. Kwanza, viti 180 kama mradi wa kwaya kwa ajili ya kukodisha. Pili, kinanda kikubwa maarufu kama kinanda cha pedo ambacho kimekuwa kikitumika kanisani kabla ya parokia kununua kinanda kikubwa zaidi. Tatu, kinanda kidogo cha mezani portable piano kwa ajili ya kuimbia jumuiani. Nne, radio kubwa maarufu kama sabufa. Na tano, vifaa vingine vidogo vidogo kama kayamba, manyanga na kadhalika kwa ajili ya kuongeza radha kwenye uimbaji. Namba tano, albamu ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa kwaya yetu imefanikiwa kurekodi albamu moja inayoitwa Safari ya Maisha Yangu. Albamu hii ina jumla ya nyimbo 4, jumla ya nyimbo 8, na baadhi ya nyimbo zimetungwa na walimu wa kwaya yetu. Albamu yetu imefanikiwa kushinda baada ya kushindanishwa na kwaya moja kutoka parokia ya Nchuka kwenye kipindi cha kwaya zetu cha Radio Mwangaza na kufanikiwa kuitwa kwa ajili ya kupongezwa hapo redioni. Mpaka sasa albamu yetu tunaiuza kwa njia ya kuisambaza sisi wenyewe tunapoenda kuimba maeneo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunapozindua albamu yetu ya pili, ni mategemeo yetu kwamba itafanya vizuri pia. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni baadhi ya changamoto zinazotukabili sisi wanakwaya ya kwaya Mtakatifu Cecilia. Namba moja, baadhi ya waumini kutotambua kazi hii tunayoifanya, kwani huwa baadhi wanaona kama tunapoteza muda na kudiriki kusema wanaoimba kwaya hawana kazi za kufanya, au wengine husema tafuta hela wewe, acha kupoteza muda kwenye kwaya. Baadhi wanasema maneno hayo ni watu wenye heshima zao kabisa. Namba mbili, ukosefu wa rasilimali fedha ili kufanya mambo mengi na mazuri zaidi kama kutengeneza albamu nyingine, kununua sare na kufanya maendeleo mengine, kwani wanakwaya wengi wana kipato cha kawaida tu. Namba tatu, upungufu wa wanakwaya, kwani kuna baadhi ya wanakwaya ni wa muda mfupi, wanakuja na kuondoka. Namba nne, baadhi ya wanakwaya walioolewa huzuiwa na waume wao kushiriki kwenye mambo ya kwaya na kudhani kwamba wanaenda kwenye michepuko wakati wanaenda kwenye shughuli za kanisa. Mpango, maono na maendeleo ya kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya yetu ina mipango ifuatayo kwa hapo baadaye. Namba moja, kwaya kujitegemea kwa asilimia zaidi ya ilivyo sasa kwa kuwa na rasilimali fedha. Hili litafanikiwa kwa kuongeza miradi zaidi ya kwaya. Mpaka sasa tumefikiria kuwa na mradi wa studio yetu sisi wenyewe ya kuzalisha nyimbo na miradi mingine midogo midogo. Hata hivyo, tunamkaribisha mtu yeyote anayetaka kutushauri namna ya kuwa na miradi mingine zaidi, na tunaahidi tutafanyia kazi ushauri wake. Namba mbili, kutafuta namna bora zaidi ya kuuza kazi zetu ili ziwafikie waumini wengi zaidi. Namba tatu, kuendelea kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Ombi kwako mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utusaidie kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuanzisha studio ya kurekodia nyimbo za dini. Studio hii itatusaidia sana katika kuongeza kipato cha kwaya, lakini pia itatupatia hamasa zaidi ya kutangaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa baba paroko wetu na viongozi wa kamati tendaji ya parokia. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu kwa kutupatia ushirikiano wao pale tunapohitaji baadhi ya vitu. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Aidha, tunawashukuru walezi na wafadhili wetu wa kwaya kwa majitoleo yao ya hali na mali. Wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kila jambo letu. Tunasema asanteni na tunawaombea kwa Mungu awabariki zaidi, muendelee na moyo huo huo na tunaomba msituchoke. Tunaishukuru kamati tendaji ya kwaya chini ya mwenyekiti wake Mr. Nyakoki kwa kufanya kazi kubwa ya kuiletea mafanikio kwaya kwa kushirikiana na wanakwaya. Umoja na mshikamano tulio nao unatokana na uongozi wao bora. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru walimu wetu wa kwaya kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kutafuta nyimbo, kutunga na kutufundisha. Kwaya yetu ina bahati ya kuwa na walimu watano. Sio walimu tu bali ni watunzi wazuri sana wa nyimbo. Mfano, Mwalimu Simon Kaseu ametutungia nyimbo mbili kwenye albamu yetu ya kwanza na wimbo mmoja kwenye albamu hii tunayoizindua leo. Na nyimbo zote zimekuwa nyimbo pendwa kwa waamini. Tunazikaribisha kwaya nyingine kuomba kutungiwa nyimbo na mwalimu huyu na waimbaji na waambia uimbaji huu mnaouona wa nyimbo zetu nzuri zilizomo kwenye albamu yetu ni kazi ya walimu wetu wa kwaya. Tunathamini na kutambua mchango wao mkubwa wanaotoa kwenye kwaya. Tunaomba muendelee hivyo na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki na kuwawezesha kutumia kipaji alichowapa kwa manufaa yenu na manufaa ya jamii nzima. Mwisho, tunawashukuru wanakwaya wote kwa uvumilivu na majitoleo yenu kwenye kazi hii ya Mungu. Nidhamu, usikivu na uwajibikaji umetufanya tufike hapa na tunaamini tutafika mbali zaidi. Tunaomba muendelee na moyo huo na kujitolea na Mungu ataendelea kuwabariki. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba nihitimishe risala yangu kwa kukushukuru sana wewe kwa mara nyingine na mgeni wetu maalum uliyeketi naye hapo jirani pamoja na wageni wote tuliowaalika wakaja kwenye sherehe yetu na wengine waliotamani kuja lakini kwa sababu moja ama nyingine wameshindwa. Nasema asanteni sana na karibuni kwaya Mtakatifu Cecilia Muungano Ndachi. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupunge mkono wako wa kulia, 1 2 3, tunaenda kufungua. Studio twende. Wacha.
Haitakuwa rahisi
Ta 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 ta.
kulitangaza neno, kwani shetani yupo
Ti ti ti. Wacha we.
anavizia vizia. Bila nguvu ya Mungu hatutafanikiwa.
Wacha we.
Tegemeo letu linabaki kwako wewe.
Ah. Ah.
Mshukuru Mwenyezi Mungu wako akulindaye siku, miezi, miaka. Hata kama uko kitandani hoi, muombe Mungu ni tabibu wa kweli. Piga goti kwa Mungu,
Mungu mwambie asante, kwani amekuponya na magonjwa na kifo. Mwambie Mungu asante kwa wema wako. Mwambie Mungu ninashukuru kwa kunilinda mpaka leo hii. Mwambie Mungu asante kwa wema wako. Shukuru Mwenyezi Mungu wako akulindaye siku, miezi, miaka. Hata kama uko kitandani hoi, muombe Mungu ni tabibu wa kweli. Piga goti kwa Mungu, mwambie asante, kwani amekuponya na magonjwa na kifo. Mwambie Mungu asante kwa wema wako. Piga goti kwa Mungu,
Vigelegele kwao.
asante, kwani amekuponya magonjwa na kifo.
Wanamalizia.
Mwambie Mungu asante kwa wema wako.
Watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na unyenyekevu, wa upole, utu wema na uvumilivu.
Vigelegele.
Na kusameheana. Ndipo sasa
Mwimbieni nyimbo nzuri Muumba wa mbingu na nchi, aliyetujaza uhai, nasi tunaburudika siku zote, tukiimba sauti nzuri za muziki mtakatifu katika patakatifu, tukisifu na kuomba siku zote.
Jamani, vigelegele kwao.
Na zaidi ya hayo yote mchukuliane na msilaumiane. Jivikeni upendo wa ukamilifu na amani yake Kristo na iwe moyoni mwenu. Mkishikamana ndipo sasa
Mwimbieni nyimbo nzuri Muumba wa mbingu na nchi, aliyetujaza nasi tunaburudika siku zote, tukiimba sauti nzuri za muziki mtakatifu katika patakatifu, tukisifu
Vigelegele tena. Vigelegele tuongeze.
siku zote.
Wow, asanteni sana. Bado endelee.
Ni wewe Bwana Yesu ulimponya kipofu.
Wacha wewe.
Ni wewe Bwana Yesu ulimponya kipofu.
Kwani vigelegele viko wapi jamani?
Ni wewe Bwana Yesu ulimfufua Lazaro.
Hello.
Ni wewe Bwana Yesu ulimfufua Lazaro kaburini. Ulikufanya. Ni wewe Bwana Yesu ulimponya kipofu.
Vigelegele.
Ni wewe Bwana Yesu ulimponya kipofu na
Nilitaka kupanic nisije, lakini nadhani Mungu alipenda niwepo leo hapa. Na jambo hili limenikumbusha miaka mingi iliyopita. Mimi nilikuwa napenda kwaya, lakini niliacha mwaka 1989.
Ni siku nyingi sana. Kwa hiyo wengine mko bado eh? Kwa hiyo mmenikumbusha mambo mengi sana mlipokuwa mnaimba.
Mimi hapo nilikuwa na miaka sijui miwili.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Sasa kwa kuwa hili tendo ni la imani, nitajitahidi kuwapitisha pia katika neno la Mungu ili kujenga msingi wenyewe. Lakini kabla ya kuanza, naomba tuanze na sala ya Baba Yetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Asanteni sana. Sasa nimeanza na hiyo sala mababa, na waomba tuzingatie lile neno linalosema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Humu ndani inawezekana tunavyo vinyongo ama tunayo machangamoto yetu. Naomba tusameheane ili tubaki na amani ndani ya chumba hiki. Kwa kama kuna mtu ambaye
Pigeni makofi jamani kwa baba.
MC, naomba uniache kwanza nizungumze, ya itanipotezea mudi. Kama kuna mtu ambaye anaona kwamba mwenzake alimkosea lakini yupo katika kikundi cha kwaya, ni wakati sasa wa kusameheana ili tubaki na tendo la imani hili ambalo tunalo. Tukiwa na amani tutafanikiwa katika kila jambo ambalo tunaliwazia, kwa sababu tutapata nafasi ya kumruhusu Roho Mtakatifu afanye nini? Aamue katika yale tunayoyapanga. Kwa ndio maana nilisema tuanze na hilo neno, lakini nitaongea kwa kifupi. Sasa kuna neno moja lipo katika Yohane 3:16. Sina uhakika kama kuna mtu kaja na Biblia, lakini kama unao Biblia kwenye simu basi hebu tusomee, kuna kitu nataka tukijadili hapo tuone namna gani jambo letu hili litaweza kufanikiwa. Kuna mtu ameipata? 3:16 inaonyesha uvivu wa kusoma Biblia. Kuna mtu kaipata? 3:16, nyoshe mkono aliyeipata. Okay, naomba nikupe mic alafu tusomee.
Padre na maparoko, ndugu mgeni maalum, ndugu wanakwaya, kamati tendaji, ndugu waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Frank Obedi, niko mbele yenu hapa. Siku ya leo asubuhi nilipata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Chaya, ameshindwa kufika hapa siku hii ya leo. Katika ofisi yake kuna misiba ambayo ilitokea jana. Alikuwa ziara Arusha. Sasa wakati wanarudi, kuna watumishi wawili ajali ilitokea pale Kondoa, wakawa wamefariki. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka zake kufikia siku hii ya leo, kwa hatua kama hii iliyotufikisha, si kwa uwezo wetu bali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kufika siku hii ya leo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine walitamani waweze kufika lakini hawajafanikiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kupewa taarifa hii kwamba siku ya leo kutakuwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, uzinduzi wa hii album ambayo inaenda kwa jina la Mtetezi wa Uhai Wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, jambo la ufunguzi wa studio. Kwa namna moja au nyingine ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu dunia ya leo kuna changamoto mbalimbali, lakini kwaya hii imejaribu kuwa na dira chanya. Ni kwa namna gani wana mawazo chanya juu ya utoaji wa huduma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakwaya hawa bila wao hawawezi peke yao.
Lakini uongozi, mapadri na viongozi wengine, kanisa limesimama mpaka leo hii, mpaka hawa wanakwaya kufikia hatua hii. Pasinge kuwepo na umoja, mshikamano baina ya hawa wanakwaya na viongozi wa dini, ina maana wasingefika hatua kama hii. Tuwapongeze viongozi wetu wa dini jamani. Nilikuwa naangalia hapa kupitia ile sala iliyosomwa, kwaya ni changa toka ianzishwe 2022, 2020. Ilianza ni kwaya chache sana. Wanakwaya walikuwa wachache, lakini kwa neema ya Mungu mpaka leo hii kuna wanawake 21 na wanaume 17. Tuwapigieni makofi jamani. Lakini nikawa naangalia nini maana ya umoja wa kanisa. Nikaangalia ndugu zangu majirani wakawa wako hapa, na huu ndio mshikamano, maana ya ujirani mwema. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Huu ujirani ndio unatufundisha tuishi kwa mshikamano, tuishi kwa upendo. Ndugu yangu hapa mgeni maalum ameongea sana pale. Yaani leo hii mimi sina kazi ya kuongea zaidi ya kupokea hizi changamoto ambazo zimetajwa hapa, tuone namna gani hii shilingi milioni 5 iweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nitoe neno mgeni rasmi. Tumeelewana eh? Natoa neno nini? Mgeni rasmi. Niseme kwamba swala la mgeni rasmi hapa kwenye hii meza na alifuta, lakini ninachotamka kwamba shilingi milioni 5 itapatikana hapa. Ukijaribu kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7, kama mtu ana Biblia naomba nisomee. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Mwenye Biblia. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Nitasoma. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amina sana. Kila mtu atende, si ndio eh? Leo hii umepewa nafasi ya kuhudhuria hapa. Kuna wengine ambao hawajapata bahati ya kufika hapa, lakini wewe ni nani ambaye umehudhuria siku ya leo? Kwaya hii ina maono chanya kama nilivyosema. Nikiangalia malengo yao ni malengo ambayo ni malengo endelevu, si ndio eh? Risala imejionyesha, risala imejidadavua. Kuna makanisa mengine, kuna kwaya zingine, masuala ya uchumi wa fedha hayapo. Ujasiriamali ndani ya kanisa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii inatokana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza, uwepo wa viongozi tendaji. Kamati tendaji imefanya kazi kubwa sana. Naombeni mwapigie makofi. Kamati hii imechaguliwa ili ije iongoze hii kwaya, ni kwa namna gani tunaweza kusonga mbele, si ndio eh? Jamani, wote ni waumini, wote ni Wakristo. Fedha nyingi tunategemea kwenye sadaka, si ndio eh? Baba yangu hapa amesema kwamba hii sadaka inafanya kazi nyingi, si ndio eh? Sadaka inakuwa na mambo mengi, lakini viongozi wakiwa imara, ina maana watatuletea miradi ambayo itatuingizia fedha bila kukusudia sadaka kutoka kwa waumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumejaribu kuangalia jambo moja.
Ubora mahusiano ndani ya kanisa. Niwapongeze sana wanakwaya, nipongeze sana kamati tendaji na viongozi na kanisa kwa ujumla. Leo hii tunasema kwamba bila kanisa yamkini hakuna maadili mema, si ndio? Uwepo wa maadili mema ndani ya kanisa, uwepo wa kanisa imara linatuzalishia vijana imara, viongozi imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo hii tunashirikiana na serikali. Kanisa linashirikiana na serikali kwa sababu kuna uongozi imara. Tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Kanisa hili linasaidia serikali katika masuala ya afya, kuna masuala ya elimu, si ndio? Lakini hata mmomonyoko wa maadili kanisa linatufundisha ni kwa namna gani tunaweza tukawajengea vijana wetu ili wawe chachu ya maendeleo, hasa katika masuala ya mmomonyoko wa maadili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yanatokana na uongozi imara. Uongozi imara baina ya kanisa, uongozi imara baina ya serikali. Serikali inashirikiana moja kwa moja na makanisa yetu katika kutoa huduma mbalimbali ambazo zinawekwa kwa ajili ya kustawisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumejaribu kuangalia kupitia risala hii, naomba nitumie muda mchache sana. Kuna swala la hii album, uzinduzi wa hii album, lakini pia kuna hii swala la studio. Leo hii tuko hapa nikiangalia nyuso zote zimetabasamu, si ndio? Kinachohitajika tutakula, tutakunywa, lakini shilingi milioni 5 ifanyaje? Yaani wakati unachukua glasi yako, tumeelewana? Ili jambo tuliweke wazi. MC niliona ametoa shilingi 10,000, utatoa zaidi ya 10,000 hapa. Tumeelewana jamani? Nimesema masuala ya ugeni rasmi tuyaweke pembeni, tugonge nini? Milioni 5. Baba Padri, hapa fedha itapatikana. Hapa fedha itafanyaje?
Itapatikana.
Mwenyekiti wa kwaya, na kuangalia kwenye jicho la tatu, kama idadi uliyoalika ni kubwa, lakini wageni waalikwa wamekuja wachache, watabeba msalaba wao. Tumeelewana? Hatuwezi kuacha kazi zetu tukaacha ratiba zingine, wengine hawajaja. Leo hii tuko hapa, watu wengine wamepewa taarifa lakini hawajafanyaje? Hawajaja. Jamani, tunaelewana? Nimejaribu kupitia hizi changamoto. Kuna baadhi ya changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likiwa imara, viongozi, kamati tendaji likiwa imara, ina maana kuna changamoto zingine ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Tuna viongozi wetu, kuna mapadri, kwa makatekisti na kuna hizi kamati ambazo zimeteuliwa. Jambo kubwa, yani hii ndugu zangu mliopo siku hii ya leo, ukiangalia karatasi lote hili, tumeelewana? Ukilisoma kwa makini, watazunguka, risala itazunguka, lakini kitu ni nini? Kitu ni milioni 5. Kitu ni milioni ngapi? Yaani hapa msione hivi vinywaji vimekuja hapa. Kitu ni milioni ngapi? 5. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Ndugu mapadri, waumini wako tayari kwa ajili ya shilingi milioni 5, si ndio? Kwa hiyo kuna, lakini kwa namna moja au nyingine, kabla sijaenda kwenye mambo mengine, safari yoyote lazima iwe na vikwazo. Tumeelewana? Safari yoyote lazima iwe na vikwazo. Shetani anaingilia katikati katika safari ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Warumi 8:37 inasema kwamba lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani kuna watu wengine wamekaa kule wanasema ngoja tuone wanafikia wapi, tuone fedha itapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kwaya iko pale inasema ngoja tuone hili lengo litafanikiwa. Wamepeleka huko ukumbini, kwa nini isingefanyikia kanisani hapa? Si ndio? Lakini bila Mungu hatuwezi tukafanya. Tunajinyenyekeza mbele za Mungu ili tuweze kutoa haya yote ambayo yako mifukoni mwetu, ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zinaonekana hapa nadhani ziko ndani ya uwezo wetu. Ni jambo muhimu sana kumshikilia Mwenyezi Mungu katika mapito yetu tunayopitia. Mafadha, nilikuwa naangalia kuna baadhi ya changamoto wanakwambia, wengine wanasema oh, wanajifanya wanaenda kwenye kuimba kwaya, kumbe wanaenda kwenye michepuko. Unajua ni aibu kubwa? Ni aibu kubwa sana. Hawa watu wanakuwa na mawazo ya kubomoa, bali sio. Tunahitaji kuketi pamoja jamani, si ndio? Lazima tuketi pamoja ili tuweze kufanya kazi ya Bwana iweze kusonga mbele siku hadi siku. Niwatie moyo, safari yoyote ina changamoto, si ndio? Kama unapitia changamoto mbalimbali, muombe Mungu. Hizi changamoto zipo ndani ya familia, ndani ya wanakwaya sisi wenyewe, hata sisi tulioalikwa hapa, changamoto zipo, lakini usipomtanguliza Mungu, tukaishi kwa upendo, kwa mshikamano, kwa umoja, hatuwezi kufika mbele. Tumeelewana? Kwa hiyo tunatakiwa tuishi kwa umoja wetu huu, tuishi kwa mshikamano huu ili kuweza kuifanya kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kumalizia naelekea mwishoni. Wakati naelekea mwishoni hapa, mifuko ianze kupiga kelele huko. Maana nikitoa tamko hapa kazi inaanza hapa hapa. Na tena tunaanza ni MC. Tumeelewana jamani? Tunaanza na nani?
Na MC.
Tunaanza na MC hapa hapa, kazi inafanyika hapa.
Suti inadanganya hii.
Risala imesema kwamba inahitaji shilingi milioni ngapi? Milioni 5. Kama nilivyosema, nikaja kupokea simu hii, nilipigwa butwaa kidogo kwa sababu na mimi nilikuwa safarini. Nikawasiliana na mwenyekiti akaniambia utawahi, nikamwambia tumuombe Mungu tutafika Dodoma salama. Tumeelewana jamani? Nikaja kuwasiliana na mgeni rasmi akaniambia ndugu yangu naomba uende huko ukaniwakilishe. Kwa kiwango chochote ambacho kitapatikana naomba akipokee kwa mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu miradi hii ni endelevu jamani, si ndio? Sio kwamba mradi unaisha siku ya leo, sio kwamba mradi huu unaisha kesho, bali ni mradi endelevu kutokana na hizi changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza, lakini kwa msaada wa Bwana nadhani tutafanikiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya kutafakari kupitia risala hii, tumeona kwa namna moja au nyingine kila mmoja wetu aweze kuwiwa aliyopo hapa, aweze na yeye kuchangia kile kilichopo ndani ya nafsi yake ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Kwaya hii ni changa, lakini inasonga mbele, inapitia changamoto mbalimbali, lakini leo hii iko hapa, tunaona matunda ya kwaya ambayo inayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwamba nilikuwa nawasiliana na mgeni maalum hapo. Unajua kisha itwa mgeni maalum, wazee ni hazina jamani, si ndio?
Wazee ni hazina. Kwa hiyo vijana tukipewa maiki huwa tunaenda mbele sana. Ndio maana nilikuwa napata busara. Mpigieni makofi mgeni maalum. Na mgeni maalum amesema umoja, tujitoe kwa umoja, si ndio? Jamani, kwa hatua inayofuata ni swala ambalo linahitaji hekima, linahitaji kujinyenyekeza mbele za Mungu, swala la harambee ili fedha iweze kupatikana. Tumeelewana? Fedha iweze kufanyaje?
Ndio.
Kupatikana. Yaani hapa hii fedha isipopatikana hata nusu yake hakuna kula chakula hapa. Hadi fedha ifanyaje?
Ipatikane.
Ipatikane. MC jiandae.
Sawa.
Kwa hiyo jamani, sasa narudi nasema kwamba kwa kuwa nimepewa kiti cha ugeni rasmi, baada ya kupokea taarifa hii tukasema kwa namna moja au nyingine, kwa kuwa na sisi ni waumini tunasali pale kanisani na sisi ni Wakristo, basi tunatamka rasmi siku ya leo tunachangia shilingi milioni 1.
Pigeni makofi. Makofi sijasikia. Halo, asante. Tuendelee.
Shilingi ngapi?
Milioni 1.
Hii sio ahadi, mzigo unatoka keshi hapa hapa.
Kesh. Wow. Cecilia sijasikia vigelegele.
Mtakatifu Cecilia?
Ndio.
Jamani.
Haya, asante sana. Baba, tunaomba ibariki. Bariki albamu hii iende kuuzika sokoni.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyezifanya.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki albamu hii ambayo ni neno lako likitangazwa kupitia kuimba, ili liweze kusaidia sisi kukua katika maisha yetu ya kiroho. Na wale ambao wameandaa albamu hii kwa ajili ya kulitangaza neno lako, wape afya njema na hekima yako iwaongoze, ili kila wakati wawe na bidii ya kutangaza neno lako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Asante sana. Sasa tuko hapa hapa, ndugu mgeni rasmi, naomba ukate utepe. Tunakata.
Tazama, Mungu ndiye ngao yangu maishani mwangu. Mito mirefu ya maji, Bwana ni mtumbwi nitavuka. Nijapopita katika magumu ya kutisha, daima sirudi nyuma, maadamu Bwana yupo nami.
Bwana wangu, Mungu wangu, ni wewe mtetezi wa uhai wangu. Bwana, kutwa kucha wanilinda daima, husinzii wala hulali. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa ngome na wokovu wangu. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo, umekuwa Ngome na wokovu wangu.
Ninapolala Bwana nakuwa kama mfu, unaniamsha asubuhi na mapema, unairudishia pumzi yangu inajaa kwa upya.
Bwana wangu, Mungu wangu, ni wewe mtetezi wa uhai wangu. Bwana, kutwa kucha wanilinda daima, husinzii wala hulali. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo. Umekuwa ngome na wokovu wangu. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo. Umekuwa ngome na wokovu wangu.
Nikisafiri wazikumbatia njia zote, nafika salama na mwenye afya njema, unanirudisha kule nilikotoka nikiwa salama.
Bwana wangu, Mungu wangu, ni wewe mtetezi wa uhai wangu. Bwana, kutwa kucha wanilinda daima, husinzii wala hulali. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo. Umekuwa ngome na wokovu wangu. Unanitegemeza Bwana, wema wako haukomi. Bwana, umekuwa barafu yangu jua linichomapo. Umekuwa ngome na wokovu wangu.
Bwana mchana pia
Wanilinda hata usiku vile vile.
Bwana nikupendeze
Wanionya kila mahali tena Bwana, husinzii wala haulali. Bwana, macho yako ukinitazama, Bwana wangu, usalama wangu Bwana, ninatumaini kwako.
daima.
Husinzii wala haulali. Bwana, macho yako ukinitazama, Bwana